Huyu mtu bado ni mwenyekiti?
Hapana, kwa sasa amejificha.
Amejificha wapi?
Sijui. Wengine wanasema yuko Morogoro, sehemu inaitwa Turiani, wengine wanasema bado yuko Kukange Kasera amejificha, lakini sina uhakika.
Kiwanja sasa hivi kina nini?
Nilipewa hicho kiwanja.
Hiki sasa hivi kuna nini ukienda pale kwenye kiwanja?
Sijawahi kufika tena baada ya kuacha lile jengo langu, wakati nafunga lenta, wakati nimeanza kufungua kesi nikafuatilia, sikuweza kufika tena pale.
Kwa hujaenda tena?
Sikwenda tena mheshimiwa.
Na wewe mwenzako wa kesi umefika kwenye kesi?
Mimi nilimshtaki sasa mwenyekiti na mwanae.
Ndio.
Mara ya kwanza nilishinda kesi. Wakaambiwa wanilipe gharama zangu. Hawakunilipa, nikarudi mahakamani. Kesi ikaendelea. Ilivyoendelea tukamtafuta kujitokeza. Nikapublish kwenye gazeti la Mwananchi, pia hakutokea.
Sasa ulimshtaki mwenyekiti na mwanae tu, kumshtaki na yule mwenzako aliyeuziwa?
Mimi sikumshtaki kwa sababu nilimshtaki yule aliyeniuzia.
Ulikuwa unataka akupe fidia.
Yes, na nilivyomshtaki mwenyekiti akanifuata akaniambia naomba nikurudishie gharama zako ili ukafute kesi. Mimi nikakubali. Nikampa gharama zangu zilikuwa zimefika kama 9,188,000. Akaniambia atanilipa zile gharama ili atakapofika mahakamani niseme ameshalipa gharama tufute ile kesi. Nikakubali, lakini hakufanya hivyo. Kwa kesi ikaendeshwa.
Yeye ana mali nyingine kwenye hicho kijiji?
Nilikazia hukumu kwa kushika eneo lake pale alipokuwa anaishi, ikiwa ni nyumba yake alikuwa anaishi.